Lakini pia aya hizi zinatufundisha adabu ya kujua kwamba mambo yetu sisi yamekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tusiwe na papara wala hala kuwayawaya, ikawa mtu ana tabia anapapatika, kazi yake kulalamika kwa sababu ya matatizo yanayomkabili imma katika afya yake au riziki. Ajue tu kwamba kuna makadir ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo yamekadiriwa. Utawalaumu watu wote duniani, hao watu wote wakiungana, kuna matajiri wakubwa duniani waungane wakutajirisha, utajiri kingo, pangwe mipango za serikali, utabaki hivyo maskini hivyo hivyo mpaka atake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sasa wewe unufaike, wewe utoke katika ufakiri, wewe usilale njaa. Tunaposoma hizi aya yatakiwa tuzizingatie. Kwa hiyo makadiri yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayekadiria mambo ya waja wake yote, riziki na ajali na matatizo mengi na mambo mengi yanayomsibu mwanadamu ya kheri na shari. Ndio al-imanu bil qadar, nguzo ya sita katika nguzo za imani. Lakini watu wengi huwa waghafilika hapa kwa sababu ya mtihani anaopata, mtihani wa maradhi, mtihani wa kufiwa, mtihani wa kuondokewa na hiki. Watu wengi wanababaika hapa, wanakosa utulivu, hawana subra, kwa sababu imani ya qadari ni ndogo sana. Imani juu ya qadar ni ndogo sana, lakini fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina. Kwa mambo yote na kadiri, wewe una shaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, huyumbi wala hubabaiki. Wewe inapokusibu jambo waegemea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume صلى الله عليه wasallam kana idha hasabahu al-amru badara ila as-salah, jambo likimkaza hasa likamtatiza, akimbilia kwenye kuswali, anasimama anaswali. Haina maana tusichukue asbabu, asbabu ziko, lakini kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tunasahau sana, ukipatwa na jambo kwanza wakimbilia kwa wanadamu, na utaanza kuwalaumu watu, mimi nimefanya hivi hata nisaidia kabisa mimi bwana. Utaanza kulaumu, utalalamika, utalaumu, utafanya hivi, si sawa.